Jamani, usafiri wangu ulikuwa mzuri, lakini nilikuwa na mavilio kama safari tatu hivi. Nimeenda Kahama, nimetoka hapa ilikuwa mwezi kama wa tatu. Nimeenda kwenye kilio cha bibi, nimekaa kule Kahama, nimezika, nikarudi. Nimefika huko hapa Mwanza kusikia tena mama yake na dada yake amekufa. Tena nikawa nimeenda Kahama tena. Nimekaa Kahama, tumeuguza kama amekufa. Kufa watumishi wa baba. Nikarudi tena hapa Mwanza. Kurudi Mwanza hapa siku ya kutoka kule ilikuwa kazi. Nimetembea na usafi wetu wa kule si wa shida, wakuwa mpaka uteremke kidogo ndio upande mguu uteremke uanze kutembea na mguu. Ni kama sehemu za Ushetu kule. Basi watumishi wa baba nimetembea, nilikuwa nimevaa suruali nyeusi na shati nyeupe. Naenda tu watumishi wa baba natembea tu na mkobabu hivi. Piske ndogo hivi. Akatokea jamaa mwingine watumishi wa baba ana shati kama ya kwangu na suruali kama ya kwangu. Na nimejaa mikono mirefu hivi hivyo. Anakimbia sasa nani? Akapita asema tu ya bibi bana bibi. Safi baba. Mimi nawahi baba huku. Sawa baba sawa. Jamaa anakimbia kweli. Nikaona huyu vipi? Mimi sina hili na hili baba, watumishi wa baba mimi naenda tu. Sina wasiwasi. Natembea tu baba. Kumbe kule baba jamani, watumishi wa baba ameleta matatizo kule. Yaani yule bwana watumishi wa baba ameiba kule. Mimi sina hili na hili. Nikaona jamaa amepita kwenye baskeli akaenda akasimama kule. Anasema baba uko chini ya ulinzi. Vipi baba? Simama hapo. Jamani nikashindwa kusema sasa nani namsikiliza huyu bwana. Vipi mzee? Anasema baba simama hapa. Wewe si ndio umeiba huko? Wapi baba? Nikaanza kutetemeka wazee. Kashangaa sana. Wamefika wawili, wamefika watatu, wamefika wanne, wamefika baba mmemchelewesha huyo, mmemchelewesha. Jamani ikoje? Leta vitambulisho vyako viko wapi? Nikatoa vitambulisho watumishi wa baba. Nikaanza kuwapa hiki hapa, hebu soma hapa. Nikampa. Hebu leta kingine, hebu leta. Nikampa. Hebu soma kita hii. Hii kadi yako hii hapa. Wakaanza kusoma pale wote wote wakaja. Na wewe mnakaa wapi? Mimi jamani nakaa Mwanza. Na kitambulisho ndio hiki. Mmekiona? Akini hamna. Huyo anakaa Mwanza naenda kwa ni shirika moja na huyo ndio kijana aliyekimbia. Sasa baba za kwako naona watumishi wa baba wamekuwa watu sasa, sio watu. Yaani werero, imekuwa werero. Yaani ataka kwenda kule ikawa hamna sasa. Nikawa jamani yuko katikati. Ali hakati wakosha, ali hakati. Nikaona sasa leo hapa nimekufa. Wewe baba cha kusaidia hapa tunakuomba usali. Sali baba, sali, sali, omba Mungu. Sasa jamani hamna shida baba, ngoja niombe Mungu baba, hamna shida. Sala yako ni ya mwisho baba, wewe omba Mungu, maana nyinyi ndio mnatusumbua kila siku. Watumishi wa baba, nililia bila kupigwa. Nikaweka bisikeli yangu hapo chini. Na mapanga, yani kila mtu anapanga na ana mikuki na nini, wengine na silaha pale, sio kwenye mwano. Ni mwano kweli ile. Nikaona sasa hapa leo nimekwisha. Nikazunguka watumishi wa baba, niko katikati kama hivi kanisani hapa. Nikaanza kutetemeka pale, nikaanza ngoja niombe Mungu jamani. Niacheni, niacheni. Wanataka kunipiga. Mmemchelewesha, mmemchelewesha. Nikaona baba samahani, ngoja niombe Mungu. Nikainama kuomba Mungu pale kwenye kabisi ya kangu pale, nikainama. Na inama baba hivi mtumishi wa baba. Naomba Mungu Bwana pale niliposema tu baba yangu Mungu wa Zumaridi, nakufa hapa, nakufa bila hatia baba, nisaidie baba, nisaidie Mungu wangu, yani nakufa hapa leo na uwawa. Nimesema watumishi wa baba safari tatu. Sikujua nani aliyekuja kunichukua hapa ni nani. Nimetoka baba pale, yani umekuja upepo kidogo nikasikia mngurumo tu, mngurumo wa simba. Yaani baba nikawa nimetoka pale kwenye tukio lile. Nikaenda sehemu fulani nimefunikwa na baba. Nikawa mimi naona pale.
Pale mpaka walichoma moto pale nilipokuwa sehemu hiyo. Watu tunaona wale pale. Yaani mpaka wakachoma moto wanasema yuko wapi? Yuko wapi? Hapa hapo. Watu walikanyagana sana pale. Mpaka wakachoma moto pale ni tukio. Mimi nimefunikwa na baba pale sasa, yani na mimi sikujua hata kumwona aliyenikamata sioni. Nani amenikamata pale? Watumishi wa baba hapa, Mungu yuko hapa hapa. Wewe ni Mungu hapa yuko. Msimwache. Ila sasa Mungu acha kumpa jamani, Mungu ndio sina. Yeye Mungu ndio naomba mimi namkamata na mtumikia baba mpaka siku ya mwisho baba Mungu wangu. Watumishi wa baba nilishangaa sana yani kwa kweli. Yaani nililia pale machozi ya simba, nasikia simba na unguruma, upepo ulikuja, upepo mkubwa sana. Watumishi wa baba, hapa Mungu yupo hapa, yani tulinge kabisa, tumkamate Mungu wetu baba yuko hapa hapa. Mungu yuko hapa. Ameniokoa mimi, nikoa nimeenda jumla, nikoa kufa nisingerudi hapa. Baba ameniokoa sana. Yaani tuombe Mungu, yani tumsimwache baba, tumkamate moja kwa moja baba, hamna kumwacha. Mungu yuko hapa mahali hapa. Baba yani Mungu atubariki sana jamani, sitakupa baba sina. Baba yani bariki sana baba wanao yani.